Mwambia mimi ni shilingi ngapi, mimi nitajua nini kufanya. Ndio maana naongea na wakurugenzi wengine, sijakataa hata siku moja, sijakataa.
Sasa kama hujakataa, tumetoka hadi kule.
Kwani usiseme usiongee kwamba bwana mimi moja mbili tatu?
Kwa nini useme?
Kwani shida yako wewe ni nini huyu bwana?
Yaani anabadilika badilika sentence.
Sisi tumempa invoice na permit, tumekupa,
Hivyo si ni ya nani?
hatujui ya nane, sio ya sisi.
Aha. Lakini Martin,
Lakini Martin, mimi samahani kidogo.
Permit sio ya sisi.
Martin, hebu tufikirie kwamba leo serikali kukwepa kodi ni sasa na jinai.
Nisifike mbali.
Yaani jinai haiwezi kuoza. Haiozi jinai. Jinai ni kwamba umetenda kosa leo, jinai inaweza ikafufuliwa hata miaka 10 inayokuja. Hiyo ni jinai, ni jinai. Sasa wewe unachotakiwa responsibility yako ni kulipa kodi. Tulichokifika hapa ni kuweza kuhakikisha kwamba serikali inapata maduhuli yake. Huyu ni mfanyabiashara ambayo ni wa kampuni ya TANEXTRACTS ambayo tangu 2020 amekuwa na tabia za kukwepa ushuru. Na katika ushuru mara ya kwanza tulimuita tukafanya makubaliano naye, lakini hata makubaliano ambayo yalifanyika bado alikuwa hajaweza kuyakizi. Sasa kamati ya fedha katika ufuatiliaji wa mapato ikatupa maelekezo kwamba tufuatilie mapato yote ya zao la Pareto. Sasa tulianza at least nyuma kidogo kuweza kujua alikuwa analipaje. Tukagundua kwamba wastani alikuwa anadaiwa karibia milioni 54, 56, na pamoja na adhabu ya penalty ambayo alikwepa. Sasa yeye alikuja na hoja moja. Hoja yake ya pili, ya kwanza ilikuwa ni kwamba vipo vibali ambavyo vimetolewa na bodi ya Pareto ambavyo yeye havitambui, lakini zinatumia dokumenti zake zote. Lakini hoja yake ya pili ni kwamba alishawahi kulipa fedha kule halmashauri ya Ileje. Yote haya tumeconsider, tumetoa vile vibali vyote ambavyo anadai kwamba havitambui yeye, na sisi kama halmashauri, kama serikali tunasema kwamba tutavifuatilia hivyo. Lakini hoja yake ya pili ya kusema amelipa Ileje, tumemwambia alete evidence. Ametupa evidence mbili. Evidence ya kwanza ya milioni 1,500,000, evidence ya pili ya milioni kama 2. Kwa hiyo ukitoa gharama makusanyo hayo yote alipo Ileje na aliyotulipa sisi kwa vipindi tofauti kwa familia mbili, kwamba tukaona kwamba tunamdai zaidi ya milioni 37. Sasa haoneshi nia ya kuweza kulipa hizo fedha. Kwa hiyo mamlaka imetuambia basi ni vema muendelee kukusanya hizo fedha, kwa sababu sasa hawezi kucomply na huo ulipaji. Tukasema basi asitishe shughuli zake za kukusanya pareto kutoka kwenye eneo letu, kwa sababu pia anakusanya pareto hizo kinyemela. Tukimwachia anakusanya hizo pareto kinyemela, ili sasa asiendelee kukusanya pareto hadi atakapolipa fedha. Sisi tumepewa maelekezo tufunge hapa ili akishalipa basi aendelee kufunguliwa. Ni kimsingi tunao wanunuzi wa pareto makampuni 7, lakini ni kampuni moja tu ya TANEXTRACTS ambayo tuna shida nayo, ambayo haitaki kulipa. Haya makampuni mengine 6 ukiwapigia simu kwamba wanastahili kulipa, wanalipa kwa wakati ule ule.
Tuko hapa kwenye kiwanda cha TANEXTRACTS, tumekuja kukifunga baada ya mwekezaji kukaa ndani ya zaidi ya miaka 3 bila kulipa kodi ya serikali. Tumefanya juhudi kama halmashauri kumpigia simu na baadaye tukampa notification zaidi ya mara mbili. Ya kwanza tulimletea hakurespond. Mara ya pili tukamletea notification kwamba asipolipa ushuru tutamfungia kiwanda chake, lakini mwisho wa siku hakurespond. Kwa baada ya hapo alikuja ofisini kwetu kwa ajili ya mazungumzo, lakini hakuonyesha kwamba anatamani kulipa ile hela ambayo ni ushuru wa halmashauri.
Kwa sababu gani?
Kwa baada ya hapo sisi kama halmashauri tumefanya maamuzi ya kuja kufunga kiwanja chake mpaka baada atakapokuwa amelipa hela yetu, sisi tutamfungulia aendelee na kazi zake.
Kwa sababu gani? Hakuna siku ambayo fanya biashara. Sasa mazingira wao watu watatuambia hatutaki sisi.
Sisi kama serikali hatu discourage wawekezaji wasije kufanya kazi ndani ya halmashauri yetu, isipokuwa mtu anapokuwa anavunja sheria haonyeshi ushirikiano na serikali ambaye sisi tunaendelea kufanya kazi pamoja na serikali, maana amevunja sheria.
Sisi kodi inapo. Ngoja nikueleze.
Kwa sisi kama serikali tumechukua maamuzi hayo, kama atakavyolipa hela yetu sisi tunamfanya aendelee na kazi zake kama kawaida.
Tumefika katika kiwanda hiki cha TANEXTRACTS kwa ajili ya kuweza kudai kodi ya ushuru wa Pareto. Mfanyabiashara huyu ni muda mrefu sasa hajaweza kulipa kodi tangu mwaka 2020, bado tunamdai. Tumepiga hesabu kuanzia mwaka 2020, 2021 na 2022, bado inaonekana tunamdai zaidi ya milioni 37.
Kwa hiyo tukimtaka alipe, basi amekuwa na maneno ya mkato mkato, lakini mwisho wa siku hatoi ushirikiano kwa halmashauri. Sasa sisi tumefika hapa, tumeshafunga hizi operation mpaka atakapolipa. Lakini lengo tulionalo ni kwamba tukishapata hii pesa tuweze kutoa huduma kwa wananchi. Wananchi wetu ni wakulima na halmashauri yetu inategemea kilimo kwa zaidi ya 80%. Kwa hiyo sasa tukipata pesa kwenye maeneo kama haya, maana yake tunarudisha tena kwa wananchi, kwa maana kuweza kujenga madarasa, kuweza kujenga vituo vya afya na kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Kwa hiyo ushuru huu ni muhimu sana kwetu, kwa sababu kwanza tutoe huduma kwa wananchi, lakini pia kama halmashauri tuweze kufikia lengo la kuweza kukusanya 100% ikiwezekana na zaidi ya mapato yetu ya ndani. Sisi tunapimwa pia kwa kukusanya mapato. Kwa hiyo wafanyabiashara kama hawa na wengine wote wana jukumu la msingi ambao pia ni maelekezo ya serikali na ni sheria za nchi pia zinaruhusu na zinatuelekeza kwamba tunatakiwa kukusanya ili mwisho wa siku tutoe huduma kwa wananchi.
Na yeye.
Hapa mimi nimefurahi kwa sababu ilikuwa nasumbua mimi sana Fred. Kwa sababu hata mimi nilikuwa sijui kitu kama hicho inaendelea.
Sasa Silvili ungetakiwa uwe karibu na huyu sasa.
Nisamee kwa hiyo.
Na mimi I should have.
Nimejifunza leo. Mimi ni binadamu kama mimi. Ile penalty. Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiri ilikuwa ni milioni 6 tu, kumbe ni 19.
Unasikia?
Kwa hiyo naomba nimpe kesho au kesho kutwa milioni 10, ile ambayo tisa ni nijitahidi nimalize kabla mwisho wa mwezi ili kucomply with his request.
Sasa
Mimi siwezi kataa kosa. Mimi siwezi kwa sababu mimi ni mtu ya Mungu. Kama nimekosa na tukubali wewe na anajua mwenyewe. Kama nimekosa nimesema nisamee, nimekosea.
Control number.
Lakini
Ngoja tukupe control number. Ngoja tukupe control number.